Karibu mpendwa mtazamaji wetu wa kipindi hiki pendwa kabisa ambacho tutakwenda katika nchi ya Misri kabla tujakwenda kwenye nchi ya Israel. Lengo la kwenda katika nchi ya Misri ni kupita kwenye mapitio yote ya Biblia, kuanzia kule Biblia ambako ilianza kuandikwa mpaka kule ambako imekwenda kuishia kwa maana ya kuandikwa. Kwa nini tunapita kwenye nchi ya Misri? Kumbuka kwamba Biblia mtu wa kwanza kuiandika alikuwa ni Nabii Musa, Nabii Musa au mtumishi wa Mungu Musa, kwa maana ya kwamba aliandika kitabu cha Mwanzo, aliandika kitabu cha Kutoka, aliandika kitabu cha Mambo ya Walawi, aliandika kitabu cha Hesabu na akaandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa maana yake Musa aliandika vitabu vitano, na hivyo vitabu vitano vyote ameviandika akiwa kwenye nchi ya Misri. Tutaanza ziara yetu mahali pale tukiwa tunatembelea kwenye haya maeneo matukufu au maeneo matakatifu ambayo Biblia iliandikwa kwayo, au taifa teule, taifa takatifu la Mungu, kwa maana ya wana wa Israeli waliishi kwenye maeneo hayo. Tukifika tu airport, mara baada ya kutua, sehemu ya kwanza kabisa ambayo tutakwenda kwenye nchi ya Misri, eneo ambalo linaitwa Gosheni. Kwenye nchi ya Misri, eneo ambalo linaitwa Gosheni. Hapa Gosheni tutaona mara baada ya wana wa Israeli wakiwa watu 70, wakati Yusufu ametangulia kwenye nchi ya Misri, lakini alikuwa na wale ndugu zake 69 ambao walikuja kuingia baadaye pamoja na baba yake, kwa maana ya mzee Yakobo. Walipofika pale walikwenda kumwomba Farao. Farao alipowaambia wapewe ruhusa ya kuishi kwenye ile nchi, waombe, watafute, wachague mahali wanapotaka kwenda kuishi kwenye nchi ya Misri, wakati wamekimbia njaa kutoka kwenye nchi ya Kanani ambayo ni nchi ya Israeli ya leo, wakiwa wanaishi kwenye maeneo ya Hebron ndani ya nchi ya Israeli. Huku Hebron tutakuelezea baadaye tutakapoondoka kutoka kwenye nchi ya Misri. Walipofika walichagua kwenye nchi ya hili eneo la Gosheni kwa sababu wao walikuwa ni wachungaji wa wanyama. Na kwa nini walichagua Gosheni? Gosheni ni miongoni mwa maeneo ambayo yana rutuba zaidi kwenye taifa la Israeli kuliko maeneo mengine yote, kwa sababu taifa la Israeli wana mto mmoja tu ambao wenyewe wanaita the source of life, chanzo cha uhai, chanzo cha maisha wa nchi ya Misri. Kuna mto mmoja tu ambao unaitwa mto Nile. Habari njema ni kwamba mto Nile umetokea kwenye ziwa Victoria ambalo liko hata hapa kwetu Tanzania. Huo mto umekwenda umefika mpaka kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo Gosheni ni miongoni mwa pembezoni mwa mto Nile ambako unaweza ukalima, unaweza ukachunga wanyama, unaweza ukafanya shughuli mbalimbali, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi ya Misri ni jangwa. Kwa wale ambao tumesoma geography ya shule ya msingi na ya sekondari, kuna jangwa linaloitwa Sahara Desert. Kwa jangwa la Sahara liko kule kaskazini, liko kwenye hiyo nchi ya Misri. Sasa basi tutaondoka tukwenda Gosheni ambako Waisraeli waliomba Farao awape nchi ya Gosheni wakati Musa hajazaliwa kipindi hicho, lakini Yusufu alikuwa amepewa waziri mkuu katika nchi ya taifa la Misri. Nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba mara baada ya kuomba nchi ya Gosheni na kupewa hiyo nchi ya Gosheni, wao Waisraeli wakaenda kuweka maskani yao kule, na mara baada ya kwenda kuweka maskani yao ndilo eneo ambalo waliishi kwa muda wa miaka 430. Biblia inaeleza kwamba Wayahudi wameishi kwenye nchi ya Misri, particularly eneo la Gosheni, kwa muda wa miaka 430. Kwa hapa nataka tukaanze kuangalia maisha na historia toka ya wakati huo, kwa maana ya nyakati za Biblia mpaka nyakati za leo. Hili eneo linafananaje sasa mara baada ya Wayahudi kukaa pale kwa muda wa miaka hiyo yote? Utakuja kuona wana wa Israeli ndani ya miaka 430 waliokuwa wanaishi pale, inamaanisha waliongezeka vya kutosha, walizaliana vya kutosha, mpaka kipindi Musa anakuja kuwatoa ili waende kwenye nchi ya ahadi. Waliingia watu 70, walikuwa watu 70 kama familia ya Yakobo pamoja na watoto wake na wajukuu zake, watu 70. Walikuja kutoka watu wasiopungua milioni 2.5 mpaka milioni 3.
Walikuja kuondoka watu milioni 2.5 mpaka watu milioni 3 walizaliana ndani ya miaka 430. Hiyo point namba moja. Lakini jambo la maana ambalo nataka ulielewe ni kwamba hawa Wayahudi waliishi pale Gosheni miaka yote ya kwanza Yusufu akiwa waziri mkuu, na hata baada ya Yusufu kufariki wakiwa watu huru kama ambao wana uraia wa Misri, kwa maana ya kwamba lile eneo walipewa, waliambiwa kwamba litakuwa ni la kwao. Hapo nazungumzia kabla ya miaka ya utumwa haijaanza, kwa sababu Biblia inasema mara baada ya miaka mingi na baada ya Yusufu kufariki akaibuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Huyu ndiye aliyekuja kutengeneza utumwa wa wana wa Israel wakiwa ndani ya nchi ya Misri. Lakini ngoja nikuambie kitu kimoja. Katika mambo tutakayokwenda kuiangalia, maajabu yaliyokuwa kwenye nchi ya Gosheni ambayo Waisraeli wamekaa pale zaidi ya miaka 400, ni miaka mingi sana. Kumbuka taifa letu la Tanzania lenyewe toka limepata uhuru lina miaka 60. Lina miaka 60. Wao unazungumzia wamekaa utumwani miaka 430. Unaweza ukapata picha. Kama sisi tulianza nchi yetu tunapata uhuru tuko watu milioni 18, leo tuko watu milioni 60. Wao wameingia wakiwa watu 70, ndani ya miaka 430 wanatoka watu milioni 3. Kwa unaweza ukapata picha ya jambo ambalo nalizungumzia. Kwa walikaa miaka mingi kidogo, miaka ya kutosha. Wakiwa Gosheni, wakiwa pale, kwanza Yakobo akafa. Yakobo baba wa wale watoto 12 wa Israeli alifia Gosheni, ila aliwapa maagizo, aliwaambia, mimi nitakapokufa msinizike hapa, hii nchi ni ya ugeni. Iko siku Mungu atamleta mtu, atamleta deliverer, atamleta mwokozi ambaye atakuja kuwatoa kwenye nchi na kuwarudisha kwenye nchi ambayo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo aliwaapia baba zenu ya kwamba nchi ambayo imejaa maziwa na asali atakwenda kuwarithisha kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo Yakobo alisema, nikifa msinizike, chukueni mifupa yangu, chukueni mwili wangu, nendeni mkanizike kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati huo Yusufu bado ni waziri mkuu, Yakobo anakufa. Wakati Yakobo anakufa, wakachukua mwili wake wakaondoka naye wakaenda naye Israel, wakati huo ikiwa inaitwa ni nchi ya Wakanani. Wakaenda naye mpaka kule. Wakaenda eneo gani? Wakaenda eneo ambalo alikuwa amezikwa Ibrahim, alikuwa amezikwa na Sara, alikuwa amezikwa na Isaka, ambayo leo iko kwenye eneo la pango la Makpela ambalo liko kwenye nchi ya Israel, eneo linaitwa Hebron kama wenyewe Wayahudi wanavyoita Hebron kwenye hilo eneo. Leo hii Hebron it is under Palestinian Authority. Hii Hebron iko chini ya mamlaka ya Palestina. Inamaanisha kwamba katika nchi ya Israel ile kuna miji mitano ambayo Umoja wa Mataifa uliwapatia Wapalestina kwamba wanaoishi humo ndani ni Wapalestina, japokuwa iko ndani ya mipaka ya taifa la Israeli. Hiyo miji nitaitaja baadaye, lakini uko mji wa Hebron ambao nimekutajia, uko mji wa Jericho, uko mji wa Bethlehem, uko mji wa Ramallah na uko mji wa Nablus. Hii miji wanaoishi ndani 100% wanaishi wa Palestina, na Umoja wa Mataifa uliwapatia mwaka 1994 kwamba hii miji itakuwa iko chini ya Wapalestina na mamlaka zilizoko ndani ni mamlaka ambazo ziko chini ya Wapalestina. Angalau unajaribu kupanua mada ili uweze kuelewa hapa mahali tunapokwenda Hebron tunakwenda kuangalia kitu gani. Mara baada ya kufa Yakobo walirudi, wakamzika, wakarudi. Walipomrudi wakaendelea na maisha tena kama kawaida. Waliendelea kuchunga, wakaendelea kustawi, wakaendelea kuwa na nguvu, wakaendelea kuongezeka. Hatimaye Yusufu naye akafa. Na Yusufu alipokufa akarudia maneno yale yale. Amekufa akiwa wapi? Amekufa akiwa Misri. Akarudia akasema, mimi nakufa, nitazikwa huku, lakini siku moja Mungu ataleta mwokozi, ataleta mkombozi, ataleta deliverer, ambaye atawaokoa, atawatoa kwenye nchi, atawarudisha kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwapia Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo. Kwa hiyo na mimi nitakapokufa mtachukua mifupa yangu, mutaisafirisha, Mtaipeleka mpaka kwenye nchi ya ahadi, mtakwenda kuizika huko mahali ambako baba yangu na babu yangu wamezikwa. Kwa hiyo hali kadhalika mifupa ya Yusufu ikawa iko pale preserved, wanategemea kwamba siku moja tutakuja kuondoka, na tutakapoondoka tutaondoka pamoja na hii mifupa. Ninazungumza habari ya Gosheni, bado niko Gosheni ambayo iko ndani ya nchi ya Misri ya leo, ambayo iko kaskazini kabisa mwa hili bara letu la Afrika. Kwa wana wa Israeli wameishi kwenye bara la Afrika, na ukiongea na Wamisri ukifika pale, cha kwanza sisi ambao tunakwenda mara kwa mara kule kwa ajili ya kwenda kutembelea maeneo ya matakatifu, huwa wanatuambia welcome to the Holy Land. Wanasema karibuni kwenye nchi takatifu. Wanaamini Misri ni nchi takatifu pia, na wanatoa vigezo vyao. Wanasema ni nchi ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili ya taifa lake, kwamba walipopata njaa walikimbilia Misri, Mungu akawahifadhi wakawa hai na akawatoa wakiwa wazima wakaenda kwao. Lakini kabla ya hapo Ibrahimu naye alipopata njaa alikimbilia Misri, Mungu akamhifadhi hai akamrudisha kwao. Yesu naye alipotaka kuuawa na Herode alikimbilia Misri. Unaona mambo haya? Kwa hiyo wao wanaeleza kwamba hii ni nchi takatifu, this is the only land. Na mimi sitaki kuwabishia kama wanaona ni nchi takatifu kwa sababu imetunza watu wa Mungu, imetunza mitume, imetunza manabii, imetunza mwokozi wa ulimwengu katika kipindi cha dhiki ya kutafutwa na Herode hapa duniani.